Akizungumza na waendesha bodaboda mkoani Tabora, Mheshimiwa Lowassa ameitaka jamii kuiga mfano wa mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi kwa kuanzisha mpango wa kuwasaidia vijana kuwa mabilionea, mpango ambao unawapa vijana wengi matumaini katika nchi yao.
Naposema jamii, nasema kila mtu, na hasa wale ambao ni matajiri, waangalie uwezekano wa kusaidia bodaboda. Mimi nimependezwa sana na mzee Dr. Mengi. Ameanza utaratibu wa kuzalisha mamilioni kila mwezi, nafikiri wanazalisha vijana mamilioni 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 mamilioni. Jambo jema sana, maana unawapa vijana matumaini katika nchi yao, maana unawezesha jamii inakuwa na nguvu ya kiuchumi, na wananchi katika nchi ile wanapata nafasi ya kushiriki katika kuinua uchumi. Mtu aliyefanya kama Mengi ni rais wa Malaysia, Mahathir Mohamad. Kwa Tabora napenda kutoa changamoto hiyo, tufanye harambee ya kuwasaidia hawa vijana wale ambao hawana chochote kwenye chama chao, wale ambao wanaendesha pikipiki kwa kuajiriwa, tuwasaidie pikipiki. Mimi naanza kabla ya harambee, nitawapatia pikipiki tatu.
Tunahitaji kuwezeshwa fedha ili chama kiweze kujiendeleza katika miradi yake iliyobuni pamoja na kununua vitendea kazi vya ofisi. Chama kimebuni miradi mbalimbali kama vile kufungua duka la vipuri vya pikipiki, kununua pikipiki za chama, kupata ardhi kwa ajili ya kilimo, pia kumwezesha mwanachama kumiliki pikipiki yake.
Katika ziara hiyo mkoani humo, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Edward Lowassa amekutana na maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu vilivyomo mkoani Tabora kupitia shirikisho la wanafunzi wa vyuo vikuu, ambapo licha ya kujibu maswali mbalimbali amewataka kuipenda nchi yao na kusisitiza umuhimu wa swala la elimu ya sekondari hadi vyuo kuwa ya bure.
Ujumbe wangu, be proud of your country. Whatever matatizo gani yanayotokea ni sehemu ya maisha. Be proud of Tanzania. Have Tanzania in your heart before anything else. Ukishakuwa na moyo wa nchi yako, mengine utayamaliza, yatakwisha. I have a dream. Na nilisema pale kwamba siku moja elimu ya Tanzania itakuwa bure.
Ndipo hapo ambapo serikali inabidi sasa ijipange katika kuhakikisha kwamba inazalisha sawasawa, kuongeza lile pato la taifa ili iweze kuzingatia hali halisi ya maisha ya Mtanzania. Vile vile hata katika nafasi unazokwenda kufanyia kazi. Wewe unaweza kufanyia kazi Tabora mjini. Adha yako unaipata Tabora mjini haiwezi kulinganisha na kwenda kufanyia kazi Ukumbi Kakoko. Sijui kama mshasikia hata mbele ya Ukumbi Kakoko mko hapa hapa.
Aidha, Mheshimiwa Edward Lowassa ametembelea katika ofisi ya CCM wilaya ya Tabora mjini na kupata taarifa fupi ya maendeleo ya chama wilayani humo kabla ya kutembelea ofisi za chama cha wajasiriamali madereva bodaboda mkoa wa Tabora. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.